Juzi nimeenda kufanya interview fulani na bibia sehemu, basi imeibuka issue. Amemtag mpaka sio Gwajima, sio njoo uone.
Yeah, ndo tunakuja huko by the way.
Mimi mpumbavu nitaoa mtoto wa miaka 16.
Tunakuja huko.
Juzi birthday yake huyo, miaka 21.
21.
Ah.
Kweli shemeji miaka 21. Nida inasoma hivyo?
Itakuja, yaani ukitaka nitakupa chief, ipo nyumbani. 21 years. Jana juzi kwenye birthday ndio imekamilika pepe. Mimi ni mtu na heshima zangu. Nitaenda kuoa mtu wa miaka 14. Huyu unavyomuona she's 14.
Hapana.
Ana miaka 14 huyu.
Sasa sisi hatuwezi kumtambua kwa kumtazama, hatuwezi kujua umri wake kwa kumtazama, lakini
Kuna logic tu za akili tu ukiwa mtu mzima tujalewa. Huyu miaka 14.
of course miaka 14 sio miaka 14.
Lakini sasa umeona mimi naye tushamalizana. Si ndio? Mimi na maisha yangu. Unakwenda kusema kwenye mtandao, akamatwe. Vipi?
Au mkumalizana kwa amani.
Una
Nilimcheki siku moja juzi kati tu mambo, akaniblock. Ungesema tu poa, bana, mzigo wako tumalizana. Na ilikuwa ni yangu. Sawa.
Talaka.
Mimi niliingia kwenye interview juzi usiku. Nilikuwa na interview na kina Adija wale. Nimetoka nimemuona, lakini sikumsalimia kwa sababu unajua maisha haya. Naweza nikamsalimia mtu akujibu kunya. Pap, nikasepa. Baada ya kusepa nikamtumia message mambo ili ajibu poa, unasemaje? Bana, mzigo wako nimemwachia fulani pale chini, chukua. Bwana we. Mambo block. Siku ya pili ile mambo ikachukuliwa imepostiwa. Na nitafuta bado. Ungesubiri uone nasemaje. Au sio?
Sio mambo tu.
Hii mambo pia mimi nitakwambia mambo tu usiku wa manane pengine no, it doesn't make sense. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, mambo tu hapana, lazima kuna kitu. Baada ya hapo nikamtafuta mtu mmoja kwa Zamaradi, aitwa Saleh, yule mtangazaji.
Yeah, Saleh Classic, yeah.
Saleh, nisaidie kufikisha salamu hii hapa. Sababu mambo yangu yameblokiwa. Saleh aulizwe, lakini imechukuliwa ile mambo imepostiwa. Ona, anitafuta, hawezi kumove on. Sikiliza, pokea mambo na kinachofuatia ujue kuna nini kinafuata.
Watu wanasema kwamba mkiwa wote mnajua mapenzi, mnajua kuyaongelea mapenzi, ni ngumu sana kuishi sehemu moja na mkaelewana. Pengine hii ndo tatizo ambalo lilikufanya wewe na yeye wote ni magwiji, wote mnayajua, wote mnashauri.
Wote magwiji wa mapenzi.
Hakuna mtu ananifikia mimi katika uguji mapenzi. You understand? Unajua usi
Hata yeye ambaye tulikuwa tumempa kipindi cha mapenzi.
tofautisha kati ya mtangazaji na mwana mapenzi. Mimi ni mwana mapenzi, sio mtangazaji. Mimi nimekuwa mtangazaji baada ya hicho kituo fulani kuona naweza nikafit kwenye engo fulani ndo akaniweka pale. You understand? Lakini mimi nimeanza kuwa mwanasiasa wa mapenzi kabla kuwa mtangazaji. You understand? Upande mwingine inawezekana ilikuwa sauti kwa kitu gani, akaona okay, itatufaa kwenye kipindi cha mapenzi. You understand? Kwa hiyo kwenye hiyo ndoa huko ya Saira, nitatumia jina hilo ili iwe salama kwetu. Watu wasichezee mablock hapa ndani wote. Shangaa ghafla watu wasemeshani.
Na mimi nina wasiwasi hapa. Dada yangu bwana, usije ukaninunia.
Mambo ni mengi sana. Basi sasa Saira ilibidi aingie kwenye kipindi kwa sababu ana sauti nzuri.
Okay.
Lakini mimi sikuingia kwenye kipindi kwa sababu nina sauti nzuri. Mimi nayajua mapenzi. Kwa hiyo hata kwenye hiyo ndoa mimi ndo nilikuwa mtu ambaye niko kwenye upande wenye kuyafahamu mapenzi zaidi.
Mapenzi. Okay.
Kwa hiyo nikawa najaribu kumtrain, twende hivi, tunapita hivi, tunafanya hivi, sikiliza hivi, usiwe hivi. Chief, mwaka mmoja ulikuwa mwaka mmoja baraka sana. Mwaka wa pili kizaizai. Mwaka wa tatu, hospitali Muhimbili ziko wapi chief? Kila saa drip. Mwaka wa nne nikaona mimi naenda kufa huko sasa. This is death.
Okay.
Nika log out.
Here we go. Fresh Weekend.